Yohana 1:11 anasema alikuja kwake walio wake, na walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Sikiliza, hatumpi mtu kitu asiyetupokea. Unampa aliyekupokea. Akupokee wewe ndo unampa ulichonacho. Tatizo tunataka kuwapa watu vitu tulivyo navyo ili watupokee. Tunaenda vice versa. Watachukua cha kwetu, wakimaliza kuchukua cha kwetu wanatunyonga. Tunawasogeza watu karibu yetu, exactly people who want our chairs. Watu wanaotaka siti zetu za ukuu ndio hao hao tunawawekaga karibu. Think, hao waliokuja kwenye maisha yako wamekuja wakitaka nini? Do they really like you? Au do they just like what you have? Should be smart. Inawezekana wanataka tu support yako kwenye jambo fulani, wakimaliza wanakutema. Watoto wengine mnaowasaidia kwenye maisha yenu, isije ikawa wanakuja kukusaidia kwa sababu wanataka cha kwako na sio wanakutaka wewe. Wakutake wewe kwanza. Na wajua watu ambao wanapenda kusomeshwa na wajomba zao, lakini hawataki kuosha masufuria ndani ya hizo nyumba. Na wajua watu. Na wajua watu ambao wanataka kusomeshwa na mama mdogo, lakini hawataki kufagia uwanja wa mama mdogo. Na wajua watu ambao wanataka kusaidiwa na shangazi, lakini hawataki kulima shamba la shangazi. Sikiliza, ukitaka kula nyumbani kwangu, jua kupika pia. Naishia kusema nilimsaidia mimi, nilimsaidia mimi, kuepusha maumivu. Siwape watu kitu ambao hawajakupokea.